Ni wewe?
Nailat.
Mami. Siamini. Ni wewe au unajidanganya?
Ndio mimi. Najma upo mji huu mama. Nipo.
Hapana. Hapana. Za siku.
Nzuri.
Upo mji huu Najma, tuonani? Ama kweli Mungu mkubwa. Leo nimeonana na wewe Najma, rafiki yangu kipenzi. Ah, kweli shughuli. Ehe, nipe story.
Ina story shoga yangu. Ila Nailat hukunifanyia vyema shoga yangu. Nailat. Kwa nini ulivyoolewa kunipa taarifa? Au kutaka mimi nifike kwenye harusi yako ukajua nitakula miubwabwa nini?
Najma, nipe pole shoga yangu.
Pole. Ya nini tena?
Kuolewa nimeolewa. Mume nimempata. Ananipenda nampenda. Nakula, ninavaa.
Hata unakotaka unakwenda, si ndio?
Hapo ndo shughuli ilipo. Hiyo ndo shughuli na ndo mtihani wa ndoa yangu. Shoga yangu, mume wangu mimi hataki niwe na shoga, hataki niwe na karibu na ndugu zangu, na wala hataki ninyanyue ngwalimba zangu hizi niende popote. Hapa yenyewe nimeiba.
Kama ndio hivyo Nailat, basi hata mimi nipe pole. Pole yani. Yaani wewe mwanaume wako wewe na mchumba wangu mimi. Copyright mama. Yaani utafikiri wamezaliwa baba mmoja, mama mmoja. Shoga, wewe mchumba wangu mama. Hey.
Kafanyaje? Kwa hiyo na wewe umeshachumbiwa?
Shoga, nimechumbiwa mama, lakini huo sio uchumba mama, bali ufungwa. Yaani mwanaume ana masharti huyo mama. Utafikiri labda nipo kwenye korokoroni. Eme.
Tumeoana mara hiyo.
Lakini si ndo tunakaribia kufunga ndoa.
Ah, okay, usijali, usijali. Sasa mimi nakuja hapo.
Sasa hivi?
Ah, ngoja kwanza nimpigie mke wangu. Ngoja, nikishampigia mke wangu nitakwambia nakuja sasa hivi au la. Sawa?
Ah. Sawa, nimekuelewa mchumba wangu. Haya mchumba wangu. Nakupenda.
Shemeji.
Yeah.
Ongea.
Haya, nasema.
Mume wangu. Mume.
Mke wangu Mama France. Uko wapi?
Shoga msawa.
Yebo.
Simu imezimika chaji ndugu yangu.
Hilo balaa sasa.
Huyu mwanaume naye alivyo.
Lakini si unazijua namba zake?
Najma za mume tena.
Basi mpigie huyo.
Kuliko hata za kwangu naweza nikazisahau.
Kani.
Vipi? Eti naambiwa namba unayopiga haipo, jaribu tena. Namba ya mume wangu? Ah, sitani. Kweli. Sijui pressure nimechanganya namba moja nimekosea. Your passion. Anapiga tena.
Huyo mchumba huyo. Mchumba wangu.
Nagma. Sasa nakuja sasa hivi.
Ah.
Si upo nyumbani?
Mimi nipo nyumbani.
Nakuja sasa hivi sasa.
Sawa basi nakusubiri.
Haya.
Haya. Shoga, mchumba wangu anakuja nyumbani mama. Kwa hiyo shoga yangu ngoja niwahi niende. Kwa maana si unajua tena huyo mchumba mama alivyokuwa mkorofi nisije nikaharibu.
Najma. Siwezi kukukataza. Shoga wai kabembeleze ndoa. Cha msingi tu nipe namba yako ya simu ama mimi nikupe, alafu uiandike mimi nitailanili. Kwanza mkoje?
Sawa. Mesia, basi nifungie hivyo vitu niondoke, mbona nachelewa?
Na mimi nitanifungiaga hivi. Utanitolea na ile nido. Wasije wakatufanya tusi nini hapa, lazima ushoga wetu uendelee kama zamani. Tumeshakutana hivyo mamangu.
Sawa, hilo halina tatizo, maanake sije tukawaendekeza hao alafu na urafiki wetu ukaishia hapa.
Andika namba.
Sisi ni kama ndugu bwana.
Haiwezekani, ngumu sana. Andika. Niambie.
Safi.
Kalala huyu.
Muda sana, yani hapa. Tena hata usimuongelee maana atamka sasa hivi.
Haya. Niambie.
Safi zao.
Umeshapika mamangu?
Ah, muda sana. Chezea mimi. Za huko.
Za uko nzuri nzuri sana. Za hapa. Mko salama?
Safi za. Salama. Vipi dada, mbona leo unafurahi?
Mdogo wangu, nimekutana na shoga yangu. Huyo shoga yangu wakufa na kuzikana, yani wa siku nyingi, yani mpaka dakika hii nilichokiona siamini.
Shoga huyo. Si unajitafutia matatizo dada.
Kwa unafikiri shemeji yako atajua? Subutu yake. Ataanzaje kujua? Hawezi kujua. Na ninachokwambia bidada, lazima ushoga wetu ushamiri kama mwanzo. Sasa hivi ndio inakuwa pambe hatari. Alinyonya huyu jamani. Franci. Yani acha. Alete maji.
Mume wangu, unajua sasa hivi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani wewe muda wote ni busy tu. Yaani ni busy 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 muda wote. Tunashindwa hata kukaa, kuongea, tukazungumzia chochote kile. Kila wakati wewe ni busy. Kwa nini?
Hivi Nagma, kwanza naomba nikuulize swali moja. Wewe unajua maana ya mume ni nini wewe?
Ah. Mimi nimeshazoea bwana. Na yote haya unayataka wewe.
Mimi nimefanyaje sasa?
Kwani unafikiri ungekuwa umeshanioa haya yote yangetokea?
Kwa hilo ndo tatizo.
Ndio.
Basi usijali. Niko hapa leo kwa sababu hiyo.
Unasema?
Yeah, nimekuja hapa tuzungumzie masuala ya uchumba.
Wow. Yaani hata siamini.
Amini hivyo.
Sijui hata nikupe zawadi gani.
Mimi zawadi ya nini? Zawadi kwako wewe mwenyewe ni zawadi tosha. Mimi nahitaji zawadi gani tena Najma? Eh?
Okay. Mimi natoka mara moja.
Wapi sasa?
Sinaenda chooni.
Oh, okay. Sasa why basi tuje tuzungumzie hili swala. Sawa?
Aya.
Haya.
Kweli binadamu si milima. Leo hii mimi na Ilete nimekutana na Nagma.
Niamini. Najma shoga yangu wa nguvu. Najma wakufa na kuzikana. Najma siri yake yangu. Bata. Kwanza siwezi kukaa kimya. Inabidi nimpigie huyu anielekeze kwake anapoishi nipajue. Tutafutane kwa hali yoyote. Na mbona upokei simu? Kwa nini apokei simu yangu? Ngoja nimtumie message. Shoga vipi? Upo nyumbani? Maana hili gaidi langu halijarudi bado. Kama vipi nielekeze nyumbani kwako ili nije nipajue. Sana Najma simu apokei. Message ajibu. Inakuwaje? Ngoja nimwendee wani tena.
Shangazi anapiga.
Shangazi. Anataka nini saizi? Msumbufu tu.
Huyu nini? Mbona anakata simu yangu?
Sasa mbona unakata?
Ana chochote anachokitaka zaidi ya kunisumbua tu saizi.
Sio vyema Najma. Ungepokea bwana, sio vizuri kumkatia mtu simu.
Usijali mume wangu. Vipi? Umechoka?
Hapana, nimechoka, subiri sana sisi. Chooni huko tutakuwa tunaenda wote sasa.
Aya.
Ngoja nimwendee wani tena. Pokea simu.
Pokea. Pokea. Mbona una sita?
Alo shangazi.
Shogangu vipi? Nakupigia simu yangu upokei, mara unakata, SMS ya ujibu, kulikoni?
Shangazi, nipo na mume wangu.
Kumbe shemeji yupo. Basi poa, baadaye shoga yangu.
Si nilikwambia ana chochote anachokitaka. Eti yo nilikuwa nakusalimia.
Sawa, sasa kwani kukusalimia ni swala la kijinga, si swala la muhimu.
Lakini labda nikiwa peke yangu kuliko nikiwa na wewe mume wangu, sitaki usumbufu. Kwa hiyo asubiri nikiwa peke yangu sawa.
Mimi hata onane sasa na hii. Sawa, sasa nilichokuwa nataka kukwambia hivi. Mwisho wa mwezi huu tunaenda kuchumbiana, kwa hiyo jiandae. Sawa?
Mwezi huu?
Ndio. Au unasemaje?
Sasa mimi niseme nini? Mimi nakusikiliza wewe, hata ukisema kesho.
Basi kama hivyo jiandae. Mwisho wa mwezi tunaenda kumaliza biashara.
Haya, vipi nikuandalie chakula?
Hapana. Mimi leo hapana chakula. Nimeshiba.
Umeshiba?
Labda juice. Pata juice kidogo basi inatosha.
Kwa hiyo juice. Okay.
Ngoja basi nikaoshe glasi.
Ah, okay, poa.
Halo shoga yangu.
Sasa shoga. Mume wangu ndo kashafika hapa nyumbani.
We.
Kwa mimi nataka uje umuone shemeji yako alafu na upajue kwangu.
Ehe, basi nielekeze nije nipajue shoga yangu.
Hilo mbona sio tatizo kukuelekeza wala sio tatizo. Haya, nisikilize. Ukishafika tu wewe chukua pikipiki mwambie akulete huku.
Basi kama hivyo hapo mimi nafika, sio mbali.
Sawa. Ehe, lakini ukija unatakiwa ubane sasa ili akitoka umuone. Poa poa. Na usiniangushe.
Na.
Sasa mke.
Mke tena?
Wewe na ndo ushanichanganya bwana. Kila siku mme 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 mpaka na mimi naita mke bwana. Sasa mimi wacha niende.
Aha. Ndio naenda.
Si unajua tena. Choka sana leo.
Sawa.
Kama hivyo. Jiandae. Sawa.
Basi subiri mume wangu nikutoe.
Unitoe?
Si nataka nikusindikize.
Wapi? Nje. Wewe mwanamke mgumu wa kuelewa. Si nimeshakwambia sitaki utoke nje kule mimi. Unataka utoke uzurure zurure, unaona na nani huko nje?
Basi.
Kaa humu ndani. Mimi natoka mwenyewe.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Ila ndio umeshachelewa sasa.
Nimechelewa na nini?
Shemeji yako ameshaondoka.
Wewe. Kwa maana hiyo ningemkuta shemeji yangu.
Kwa sababu umechelewa kidogo tu.
Lakini sio tatizo. Unajua hiyo issue tutaifanya siku nyingine. Alafu hii ni nzuri zaidi. Shemeji angeniona ingekuwaje? Singekuwa shida kwako.
Wala hamna tatizo. Kwa sababu mimi ningejifanya kama namsindikiza vile. Kwa hiyo wakati mimi namsindikiza, wewe utakuwa umeshaniona mimi na yeye pia utakuwa umeshamuona ukiwa unachungulia sasa.
Basi hilo sio tatizo. Hiyo staili tutaifanya siku nyingine. Mimi nimjue wako na wewe umjue wa kwangu. Au unaonaje?
Sawa, wala hamna tatizo.
Hawa wanajifanya wana akili sana kutuzidi sisi. Sasa mimi leo nimekuja tu mara moja. Ili tu nipajue hapa kwako. After that niondoke nirudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata siku nyingine nikipata kaupenyo tu mimi nakuja kukuona hapa naondoka. Na hata wewe na unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Tuondoke hapa twende kwangu ukapaone ninapoishi. Ukipata kaupenyo unakuja kunisalimia.
Wala sio tatizo shoga yangu. Yaani kwa jinsi mimi ninavyokupenda wewe, hata ukitaka sasa hivi mama tunaenda. Kwa sababu shemeji yako ndo tayari ameshaondoka.
Jamani.
Kwa hiyo hata tukiondoka hawezi kuja tena.
Hata mimi hivyo hivyo. Mume wangu unajua leo kachelewa sana. Na mithali amechelewa hivyo, atachelewa sana leo. Kwa hiyo niko huru.
Kwa nini achelewe? Au tayari ana mimba ndogo?
Subutu hawezi. Mimi mume wangu hana tabia hizo na ndio maana hapendi mambo ya kijinga. Namuamini sana, yani namuamini zaidi ya sana.
Lakini Nailati, wanaume ndivyo walivyo. Wanajifanya wao kutuchunga sisi, wao nje tayari wana wanawake wengine.
Hapana, na mume wangu ana kazi nyingi sana, yuko busy kweli kweli.
Shemeji. Karibu.
Asante.
Unataka pokea? Usijali, hiki kifurushi cha dadako. Achana nacho.
Au karibu.
Vipi?
Mzima za kazi.
Salama.
Basi, ushamwona baba? Wazo una. Una wazo.
Hebu bwana fanya twende.
Poa, ngoja nikajiandae afu tunaenda.
Basi haraka.
Haya.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu mamangu.
Ndani mwenu pazuri.
Asante.
Umejitahidi sana.
Kawaida.
Yaani naye hatuwezi kuamini. Sijui kama itafikia siku tukawa hivi.
Najma. Mbona taratibu tu, hata sisi tulianza mdogo mdogo. Kwa hiyo hata wewe hapa utafikia tu. Na tena inaweza ikawa hata zaidi ya hapa.
Kweli?
Karibu bwana, hapa ndo kwangu, ndo tulipojificha hapa mwezi. Kweli shoga yangu. Wewe vipi? Mbona uko hivyo?
Dada shemeji.
Wewe unasema kweli? Shemeji yako
Shoga ya makubwa. Basi ngoja mimi niende.
Haya shoga yangu basi nitakupigia simu shoga yangu, si utapakumbuka?
Nitapakumbuka.
Haya. Alipofika hapa ameniulizia mimi?
Hapana, kafika tukaenda kaingia ndani kwake.
Afadhali. Maana nishaanza kupagawa.
So mnyonyeshe pia.
Unafikiri basi sio? Vipi mume wangu?
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi wakati unapita niko hapo jikoni.
Kwa mimi napita huko jikoni.
Wewe unapita hapa mimi nakuona. Nikakuacha.
Wow, mimi nimerudi lakini nimechoka sana.
Pole mume wangu.
Asante. Unajua mambo ya kazi. Hebu mlete hapa. Mlete.
Hapana.
Eh?
Twende kwanza chumbani.
Eh?
Twende chumbani kwanza.
Basi nimekwambia nimechoka.
Jamani. Kwa nini sasa unanibishia? Unaanzaje anzaje kunibishia yani kwa mfano?
Sasa maana ya kuchoka nini?
Ah, baby. Twende bwana, kwa nini unibishie?
Ah, bwana.
Dana tabia kudanganya kwa wazazi. Shauri yake.
Mr. Luambo.
Mr. Sekuti.
I say, Mr. Luambo wewe ni noma.
Tangu nasoma.
Ndio, toka unasoma sio siri. Yaani wewe hahitaji mtu kuambiwa, toka unasoma. Sijui vipi, yani wewe mtu ajabu sana, unapiga miguu yote miwili alafu ukija kwa kushoto poa, ukija kulia poa, alafu una bahati makipa siku zote huwa wanatoka. Sasa sio kama sehemu Msumba.
Kama Emmanuel Okwi.
Yaani wewe hapana, kama sehemu Msumba anachoka kosi mwenyewe, anaenda kupiga goli mwenyewe. Sasa unajua kwa wengine unampa penalty na kwa kona kwao akipiga. Unajua kwa nini Mr. Luambo nakwambia hivi? Kwa sababu yani kila ninapokuona una chuma kipya, alafu tofauti tofauti. Tofauti tofauti. Leo uko na mtu mfupi, mara kesho mrefu, mara huyu mweupe, kesho kuta mwanamke mweusi, mrefu, mara mfupi, wewe wote unapiga yani. Yaani wewe vyote vyako. Wewe ni noma, noma. Noma sana.
Sekuti.
Yeah. Ila nikwambie kitu Mr. Luambo.
Twende.
Wewe ni mzinzi.
Sio mimi. Sekuti, sisi ni wazinzi.
Hapana. Mimi sio mzinzi.
Sio vipi wakati una nyumba ndogo?
Sasa Mr. Luambo, nyumba ndogo ni vitu vya kawaida tu. Sasa si nyumba ndogo babu. Ile nyumba ndogo ni kitu cha kawaida, ule sio mzigo, mambo ya kawaida.
Sekuti, unajua Sekuti, watu wanasema kwamba nyani aione sura yake. Yaani wewe kwako safi, ila mimi mzee.
Hapana. Sikiza nikwambie. Mr. Luambo. Mimi yule mwanamke nyumba ndogo wakati wowote anaweza akawa mke wangu. Kwa hiyo tupo katika kipindi cha mpito tu. Kwa hiyo hiyo sio shida.
Sekuti, you are very wrong.
Why?
Sekuti, labda nikwambie kitu. Tafsiri ya neno uzinzi, kujihusisha kimapenzi na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa, huo ni uzinzi.
Okay, nimekuelewa kwa maana ya kwamba kucheka na kulia zote ni kelele. Sawa sawa. Unajua ukinega ule. Unajua siku mbili tatu hizi ndio nimegundua neno ukinega. Maana yake ni nini? Kwa sababu ukinega ndio ule unafiki fulani ule.
Vitu vitu.
Kwa hiyo wale wanaume wazizi nao vinega kwa sababu mke wako unaifaa unampenda, unamchunga, lakini wewe mwenyewe viwanja vya ugenini Nimeelewa sana.
Yeah.
Ila nikwambie kitu wewe. Mimi karibu ninaachana na Yohana sababu ule mwanamke nyumba ndogo ile shemeji yako ninataka nimuoe kabisa. Na lakini kwanza nitaanza na mambo ya uchumba. Kwa hiyo siku sio nyingi nataka tufunge uchumba.
Lini sasa unamchumbia?
Mr. Luambo, unajua mimi siwezi kufanya kitu bila kushauriana na wewe au kupanga na wewe, kwa sababu unajua wewe ndio kila kitu kwangu.
Kabisa.
Wewe ni bosi wangu na unajua vizuri sana kwamba siwezi. Wewe ndio mwezeshaji wenyewe, si unaelewa? Kwa hiyo hapa niko hapa kwa ajili tupange hilo.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Tuzungumzie hilo. Wewe ndio unaniwezesha mimi. Yaani wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo ni lazima nihakikishe kwamba naongea na wewe.
Okay. Haina shida, haina shida, haina shida.
Sawa sawa Mr. Luambo.
Shoga vipi? Mbona hiyo simu unaishangaa sana?
Na yani nina simu kama hii unavyoiona hii Nokia, na ya kwangu hivi hivi, lakini ilipo tu ndani, hata silipendi kabisa.
We. Ha. Sasa ulinunulia nini kama ulipenda?
Sasa mimi ndo nimeinunua. Shemeji yako mama ndo kaniletea, sasa nitaikataa ndugu yako.
Basi shoga yangu nikwambie kitu.
Masaa bado.
Yaani hiyo simu unavyoiona hapo. Kanunulia shemeji yako. Yaani ninaipenda hatari. Sitaki hata kukwambia naipenda kiasi gani.
Yaani mie wala si, yani hata kwenye akili yangu haipo. Sema nini? Hawa wanaume zetu inaelekea damu zao moja.
Kwa nini unasema hivyo?
Nagma, mchumbako amekupenda wewe kwa rangi yako hiyo nyeupe. Hebu nione mimi
Mweupe.
mwenyewe mweupe. Umenunuliwa simu mama, kama nilionunuliwa mimi na mume wangu. Yaani hivi hivi, na ningekuwa sijaiona nyumbani ningesema umenichukulia, labda uliniibia sijui wapi. Mume wewe hataki mashoga. Wa kwangu hivyo hivyo kopi yake. Mpenzi wako wewe hataki utoke uende kokote. Wa kwangu vile vile. Na nina wasiwasi. Yaani hao wanaume hao hata kwenye mambo yetu yale ya 6 kwa 6. Wakawa sawa. Watakuwa wanafanana.
Yaani nailati. Bado hujaacha tu vituko vyako.
Hivi unajua kwa nini nakwambia hivi? Hizi fanicha zako hizi unazoziona hapa. Hizi nilikuwa nazo hivi hivi. Huwezi amini. Siku hiyo tu mume wangu mwenyewe kaja na gari kazibeba kaenda kuuza. Kaniletea fenicha mpya. Upo.
Basi hata mimi shoga yangu mwenzio, sikio nimekaa tu hapa. Kufumba na kufumbua tu. Naitwa mama. Toka nje na kuta gari limepaki. Nini mama, furniture hizo unazoziona? Nilifurahi. Nilisikia jeraha.
Tena nakwambia wanafanana wao kwa kila kitu. Na hapo kwenyewe mume wangu kipenzi changu, nashukuru sana ananipenda. Ameniambia na safari kikazi. Kwa hiyo akienda akirudi anabadilisha. Analetea mpya nyingine, zile hazitaki tena.
Hapo sasa ndo naanza kuamini kama kweli hawa wanaume zetu damu zao zinafanana.
Kuliko.
Shoga, hata mimi mchumba wangu kaniambia hivi, siku tutakayokwenda huko kijijini kufunga uchumba, tukishakanyaga humu ndani na furniture hizi zote nabadilishiwa mama.
Nifanya nikae vizuri. Shoga bado hujachumbiwa tu.
Sijachumbiwa shoga yangu.
Mpaka leo hii.
Bado shoga yangu.
Makubwa unasubiri nini mpaka leo hii?
Ila mambo ndio yapo jikoni.
Unajua hapo jikoni yani ndio yanachemka mama, yanakaribia kuiva.
Sawa.
Ndio maana nikakuita. Ni ya nini ya kukuita ndo nataka nikupe hiyo michapo.
Sikiliza. Mimi ngoja niende kwanza sokoni nikachukua mazagazaga yangu nije nayo hapa. Uanze kunihadisia, ukae chini utulie.
Faster mama, wai nikupe mchapo bado wa moto.
Nataka sana pambe hizo. Utakuwa na wazaza matunda, sijui mboga, sijui nini.
Basi poa shoga yangu.
Haya, narudi muda si mrefu.
Uwahi kurudi sasa.
Umenifurahisha, fanya juu chini, lazima aoe.
Haya.
Nimekuelewa sana Mr. Sekuti. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu kila kitu kitakuwa sawa siku ikifika. By the way, naomba nikuulize swali.
Uliza tu.
Hivi ni kwa nini umeamua kuoa mke wa pili?
Sitaki kuzini.
Rekebisha kidogo hiyo kauli yako. Sio utaki kuzini.
Ila
Sema utaki kuendelea kuzini. Sekuti ushazini sana kama ni kuzini.
ni yale yale yote sawa tu. Sema na hivyo yote sawa tu.
Sasa hapo ndo utagundua bora ya mimi nabadilisha wanawake kila wakati.
Na wewe sasa ubora wako wewe nini?
Namheshimu mke wangu.
Kwani mimi simheshimu?
Ungekuwa unamheshimu usingeoa mke wa pili.
Unajua Luambo, kuna vitu huvielewi kuhusu hawa wanawake zetu. Wanawake kabla hujamuoa, wakati mpo wa chumba, anakuonesha vitu vizuri sana, ana sifa nzuri, anaonekana yeye yuko makini, yuko mwelevu tu. Yaani anakushawishi mpaka unashawishika, unaona umweke ndani, lakini ukishamuona kumweka ndani, mambo yanaanza kubadilika. Unaona kuna tofauti tofauti zinatokea, mara hiki mara kile mara nini mara bubu. Sasa sijui ni yale mazoea, kuzoeana. Sasa kwa mambo yale ya kizamani, teknolojia imepitwa na wakati ya kupigana pigana mangumi nini, kupigizana kelele. Mtu kama mimi sasa ndo natafuta faraja sehemu nyingine. Nikikosa nyumbani naenda kule upande wa pili. Umeelewa?
Kuelewa vizuri sana. Umenipa leo.
Nimekupa kama unabisha, hebu ngoja uone. Nikuoneshe mfano wake kidogo sana. Huu ni mtihani mdogo sana juu ya wanawake zetu hapa. Na vitu kama hivi vipo sana. Nampigia wife.
Okay.
Okay, naita tu. Naita Mr. Luambo. Okay. Mpaka imekata yenyewe. Sasa ngoja nimpige bi mdogo.
Mwa, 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 mwa.
Ndio.
Niambie mchumba wangu.
Vipi nani?
Poa.
Uko nyumbani?
Niko nyumbani nakusubiri wewe hani wangu.
Sawa sawa.
Mwa, mwa, mwa.
Kwanza akapokea haraka. Alafu mambo aliyoambia mimi sasa wewe kwa nini mtu shida yote ni nadhani umenielewa sasa.
Vizuri sana.
Sasa ndio hivi ilivyo. Wala usifikiri nini wala ndio tatizo ni hili.
So. Sawa sawa.
Nahangaika hivyo kwa sababu hiyo. Tunahitaji faraja.
Kabisa.
Shoga yangu. Sasa ndio nimekuja hivyo. Unipe huo mchapo taratibu. Tuliza akili yako na kusikiliza.
Ndio hivyo shoga yangu, mambo yameshapamba moto. Jamaa anataka twende huko tukachumbiane na ikiwezekana ndoa kabisa.
Hongera sana Mamito.
Lakini shoga yangu, nilikuwa nahitaji kampani yako.
Unanikumbusha mbali jamani.
Maana si unajua tena sherehe bila wewe na mimi na wewe.
Hapo hakutokuwa na kitu.
Hilo sio la kujali. Mimi na wewe pamoja sana. Ni lini itakuwa kwanza?
Mwisho wa mwezi huu, na ikiwezekana itafanyika nyumbani.
Yaani kijijini?
Ndiyo.
Mungu wangu. Naona kama haitawezekana shoga yangu.
Kwa nini tena?
Na huo msimamo wa mume wangu mimi nitamwanzia wapi mimi?
Hilo nalo neno. Lakini shoga yangu, sidhani kama nitapata raha huku mimi. Maana si unajua tena, mimi bila wewe hakutokuwa na kitu.
Ni kweli Najma. Lakini usijali. Mimi nakwambiaje, nenda. Ukirudi basi tutajua nini cha kufanya. Hakuna kinachoshindikana mama. Sawa mami?
Sawa, lakini nikirudi shoga yangu, kuna jambo nataka tufanye.
Haya, lipi? Nipe.
Nataka nipeleke kwa mtaalamu. Nataka nikamkaange yule mwanaume akaangike vizuri sana.
Hey. Ina maana mpaka leo hii hujamwendea kwa mtaalamu. Unajiamini nini wewe mwanamke?
Sijaenda shoga yangu, lakini kuna vitu, maana kuna ushindani kwenye ndoa yetu.
Ushindani gani tena?
Ule mchumba wangu shoga, mume wa mtu.
Nini?
Sasa Mr. Wangu, mimi naona nitoke basi Kwa hiyo baadaye.
Haina shida, haina shida. Hamna noma. Sasa hebu hii nenda nayo then kesho uwapishie pale ofisini kwako.
Kule ukusema kwa hiyo kabla sijaja hapa
Pitisha. Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Document zote ziko.
Zote zote.
Basi sawa, baadaye.
Na shoga yangu mimi hiyo sijaipenda. Sikuficha hiyo mimi sijaipenda. Sijaipenda kabisa. Sijaipenda hata kidogo. Ina maana umeshindwa kabisa kutafuta mwanaume wa pekee yako mpaka uchukue mume wa mtu Najma.
Sasa shoga, unafikiri mimi ningefanyaje? Maana kama unavyojua mimi ni mtoto wa kike. Nisingeweza kumtongoza mwanaume, mimi huwa natongozwa.
Na kweli. Lakini mume wa mtu anauma shoga yangu. Najma, mwanaume wa mtu anauma, asikwambie mtu. Na hasa mwanaume mwenyewe na ukiwa unampenda.
Shoga, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa mfano unagundua kwamba mume wako ana nyumba ndogo, utafanyaje?
We. Mungu wangu, Najma. Yaani huko ulikoenda tofauti, umetoka nje ya mada. Yaani umetoka nje ya mada.
Wewe. Dada yako kaenda wapi? Kuna chakula ndani? Kwa hiyo hamna chakula ndani.
Najma, ulikoenda tofauti. Yaani uko kwangu mimi? Umetoka nje ya mada. Mume wangu mimi ana mwanamke mwingine nje. Najma naua. Mama yangu naua. Wewe unijui ukorofi wangu eh? Unijui ukorofi wangu. Najma, umesahau ukorofi wangu mimi na Irati. Hivi hivi mwembamba, hivi hivi mdogo mdogo. Najma, ninamuua mtu. Haki ya Mungu na mtume, naua mtu kweupe. Sasa ndio hapo utakapoona kwamba Nairati huyu mtu au kisiki. Na mchuna mtu ngozi mzima mzima kukasimama. Umenisahau kumbe. Mume wangu. Na kama ikishindikana namtafuta mganga popote alipo, hata kama yuko mbinguni. Naenda nitamfuata. Niue kabisa.
Sasa mbona unanitisha shoga yangu?
Najma, sikutishi. Mimi nakwambia hali halisi. Yaani huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli mpenzi wangu. Mume anauma Najma. Mwanaume wa mtu sio.
Kwa hiyo shoga yangu, unataka kuniambia kwamba wewe haupo upande wangu?
Hapana. Sijamaanisha hivyo.
Nilikuwa tu nakwambia ili ujue jinsi gani ya kufanya. Ina maana hata kama mwenyewe akija kusikia, unajua unaanzia wapi.
Afadhali shoga yangu. Maana hapa nilipo ulishanipandisha pressure. Naona sasa inanishuka. Kwa hiyo shoga yangu utanipeleka kwa mtaalamu.
Hilo la kuuliza? Hilo sio la kuuliza. Kwa mtaalamu lazima nikupeleke kwa marefu na mapana. Cha msingi tu ujue jina la mke mwezio, haswa na majina la mamake mzazi aliyenileta hapa duniani.
Hivi mwanamke leo vipi? Wewe Nasra? Nasra? Nasra?
Be.
Hivi wewe kwa nini nikikuta Nasra huwa unachelewa kuitika?
Hapana, nilikuwa na kazi nyingi sana jikoni.
Au ushazoea kuitwa bidada kama anavyokuita dadako?
Hapana shemeji.
Mtoto yuko wapi?
Yupo chumbani amelala.
Amelala? Dadako hapa ametoka saa ngapi?
Hajatoka muda mrefu, ametoka na wewe unaingia.
Haya, kanipe juisi. Au achana na juisi, nipe maji. Ila baridi.
Shoga yangu, hilo litakuwa Maana shoga, nimehangaika kadri ya uwezo wangu.
Kwa nini?
Kila siku yule mwanamume akiingia tu humu ndani, la kwanza hilo. Anashindwa hata kuniambia. Yaani kila ninapomuuliza lazima aniulize, oh, hilo jina wewe la nini? Siku nyingine anatoa ahadi tu, subiri nitakwambia. Sasa sijajua nitalipata wapi hilo jina.
Basi achana naye. Huyo mchumba wako atakuwa mjanja sana. Na hapo ameshaanza kushtukia kitu. Utamshtua mkaushie.
Sasa shoga, ukisema tunyamaze na jina ndio lenye umuhimu shoga yangu. Tutapataje hilo jina?
Hilo sio tatizo. Mwanamke yoyote duniani hapa jina halisi anaitwa Hawa au Eva. Na kama una shida na mwanaume unamtumia Adamu. Kwa hiyo sisi hapa lazima kazi ifanyike. Tutatumia hilo hilo Eva au Hawa, kazi itaendelea kama kawaida. Chezea.
Hilo nalo neno shoga yangu, ndio maana nakupenda.
Huyu mwanamke leo ananitafuta. Ananitafuta kabisa, tena ananitafuta sana. Sokoni mwaka mzima, yani sokoni. Afu anijui mimi. Afu huyu namuuliza kama anamtetea tetea katoka sasa hivi. Leo atanieleza. Afu kwa nini nipate shida? Ngoja. Na shida gani? Shaka sina. Na shaka gani? Chezea. Mama watu wanatafuta nyumba ndogo.
Na kitu kingine shoga yangu. Shoga mume. Mchumba mama.
Haya, nakuacha mimi na yako.
Hello honey. Niambie baby.
Njaa.
Usijali.
Nimerudi hapa nimelikuta ile bwege limetoka hapa. Halipo. Afu halijapika wala nini.
Yaani usijali mume wangu. Wewe ndio mume wangu wa halali. Achana na hilo zezeta. Njoo kwangu kwenye mahaba ya kutoka mbinguni. Huku ndio unapewa mambo matamtamu baby. Ukija huku nakupa vitu vyote unavyovitaka. Si unajua tena kwamba mimi na wewe, mimi ndo malaika wako. Mimi ndo kila kitu moyoni mwako. Usijali mpenzi wangu, kila kitu nimekuandalia. Wewe njoo tu ule. Chakula tu, wala usijali. Na kuandalia chakula kitamu, alafu nakulisha kwa kutumia mkono wangu. Njoo nikupetipeti.
Sawa, sasa andaa mambo, mimi nakuja basi.
Au vipi?
Okay baby. Bye. Mwah.
Mume huyo
Hani baby.
anasemaje?
Kakero hapo hatari.
Kafanya nini?
Anakwambia hilo zezeta lake bibi. Karudi nyumbani hajalikuta mwanamke sio kachanjiwa nini miguuni. Yaani hakukuta chakula wala maji.
Sasa shoga yangu, hiyo ndo nafasi yako. Hizo chansi ndo za kuzitumia hapo katikati. Shoga, hapo ndipo pazuri. Nafasi hiyo sasa Nagma uitumie ipasavyo. Wewe mwanaume anakuja huko.
Anakuja bibi kula.
Sasa atakapokuja muandalie chakula mama kizuri. Nakwambiaje? Wewe anatakiwa akija hapa akute chakula kiko tayari. Ushampikia. Yeye anajua kuwekewa na ikiwezekana mama unamlisha kabisa. Upo nyonyo? Na mimi nipo, ikiwezekana nitakupikia mimi mwenyewe.
We.
Kiweke hapo maana nakujua shoga yangu uvivu uliokuwa nao na sijui kama unajua kupika mpaka leo hii.
Shoga hata sokoni sipajui.
Basi mimi nitakuwa nyakanga wako bibi. Kwa ajili ya huyo mchumba. Mimi nipo, hamna kitakachoharibika. Tunaweza kuanza kupika.
Kweli?
Nimetoka sokoni, si nimeenda mimi, tutatumia vya kwangu. Tukimaliza kupika mimi nitarudi sokoni, naenda zangu kwangu kumwandalia hani wangu. Si ndio? Vitu hivi hapa mimi nimetoka sokoni. Hivi. Tufanye hiyo shughuli ya kumpikia. Nikuachia hapa kila kitu safi. Nikitoka hapa mimi nirudi sokoni ninunue vitu vyangu nirudi nyumbani.
Hicho ndo ninachokupendea shoga yangu.
Unasemaje? Ha, twende tukaanze kuandaa. Sisi tunapikia humu eh? Lete, nipe na kanga.
Chukua kanga basi.
Wewe kaa hapa hapa. Hebu niambie. Dada yako hapa ametoka saa ngapi? Usinifiche wala usiogope, niambie ametoka saa ngapi? Au umeshaanza kuwa mwongo sasa hivi wewe? Basi niambie ametoka saa ngapi hapa?
Muda tu shemeji.
Ameaga anaenda wapi?
Mimi ameniaga anaenda sokoni.
Sasa mbona anachelewa kurudi?
Hata sifahamu.
Kwa hiyo ni kawaida yake kutoka na kuchelewa kurudi.
Hapana, hata leo ametoka kwa sababu vitu vimeisha kwenye friji. Na ameniambia matunda ya juisi yamepungua.
Kwa hiyo inawezekana amechelewa kwa sababu anatafuta matunda.
Hata na mimi nahisi hivyo hivyo shemeji.
Au ana mashoga sasa hivi.
Sasa shoga yangu, hapa kila kitu kiko tayari. Kilichobaki tu ni kumsubiri mume, umwandalie, umpakulie bibi kwa mahaba yote, umalize kazi yako.
Kitchen party kinaanza leo.
Umenielewa? Naanza leo. Mimi ndo nyakanga wako bibi hivyo. Sasa wewe uko uniangushe. Kujua kupika utajua vizuri. Si unaniaminia mimi shoga yako?
Nakuaminia sana mama yangu. Yaani leo atakula mpaka hatusahau.
Sasa mimi ngoja niende. Na mimi nikanunue vitu nikamwandalie mpenzi wangu jamani. Si unajua hata nimekaa muda mrefu kushoga.
Kweli. Kwa hiyo shoga yangu basi ndio ukajibane mama. Maana hana hata muda mrefu sasa hivi anaingia.
Bwana Nagma, acha mimi niende, siku nyingine ndio tutafanya hivyo.
La ila shoga yangu, au hutaki kumwona shemeji yako?
Napenda sana. Lakini ngoja kwanza niende.
Mbona muda mchache tu sasa hivi ndio hivyo yuko njiani.
Haya, haya basi. Ngoja nikajibane, unionyeshe sasa sehemu yenyewe ya kujibana, unielekeze nikajibane sehemu gani nifanye.
Na ndio ukimwona anaingia tu ndio yeye shoga yangu.
Sawa. Haina shida. Kanga yako kwanza hii ibaki.
Niambie, usinifiche. Ana mashoga eh? Okay. Basi sasa mimi natoka, ila amechelewa kurudi. Sawa? Amechelewa.
Wanaume bwana. Eti sitaki mashoga, sitaki sijui uende wapi, sijui sitaki uende wapi. Atatuweza si wanawake. Yaani hawatuwezi miaka 100. Na leo mpaka nimuone. Nagma, shoga yangu mimi wakufa na kuzikana. Tumechezea wote vifuu. Hii mpaka ishamili sana. Yaani na ushoga ndo hautakufa mpaka afe afu nife mimi. Takonoa mejicho hapa hapa. Ni mjue shemeji yangu. Chezea wanawake wewe.
Halo.
Yaani dada shemeji leo amekasirika. He, hata kurarua.
Mme.
Afu wewe tabia yako hiyo ukomi.
Lakini si utanioa? Umefika wapi?
Niko hapa nje nishafika.
Kwa hiyo ndo ulivyomjibu hivyo?
Ndio.
Umemwambia nimeenda kutafuta matunda.
Hina ndo kidogo hasira zake zikapungua.
Haya, haina shida.
Basi usikose kuja na matunda mengi, sawa?
Poa, nakuja sasa hivi.
Sawa, fanya hivyo dadangu, maana yani usipofanya hivyo leo yupo na wewe.
Haya, nakusubiri.
Hata kama lakini mpaka nimuone.
Wewe vipi? Mbona leo una pressure sana?
Lakini mume wangu, si nilijua utachelewa.
Haya sasa nishafika.
Sawa, ngoja nikupakulie chakula.
Mwanamke, mbona leo vipi? Mbona una kogo nyingi sana?
Ah, mume wangu, si unaniambia njaa inauma sana.
Haya nipakulie basi. Kweli njaa inauma. Chakula cha leo kitamu.
Kimepikwa hicho na kimepikika.
Kwa kweli, yani hivi napenda. Alafu wewe sijui upoje. Kama mke wangu, yaani unajua chakula hiki umepika kama anavyopika mke wangu.
Nini? Umeanza sikuti. Sitaki unichefue, umenielewa?
Mimi nimesemea tu. Hebu niongeze kidogo. Naona kama kitu kitoshe hiki.
Hey, kweli chakula leo kitamu. Mpaka unataka kuongeza?
Kitamu kwa kweli. Yaani kama ndio hivyo kitamu.
Haya, ngoja nikuongeze.
Na niongeze.
Nitakujazia pia wewe.
Au usijaze sana. Kidogo kidogo kitaisha tu. Hapa sawa, yaani kwa vile kwa chakula kinatia matumaini kilivyo.
Sasa mume wangu, ngoja mimi nitoke mara.
Wapi sasa?
Naenda kuzima moto.
Unawahi kunipakulia moto hujazima. Kogo zote.
Si njaa inakuuma sana.
Haya kweli.
Haya.
Mwenzangu, au huyo bwana haji saizi?
Ha? Nailati shoga yangu. Si amepita sasa hivi kaingia ndani hapa.
Acha kuniambia hivyo. Kapitia mlango gani?
Ule pale umeuona pale.
Nagma, haiwezekani. Yaani pamoja na mimi kukaa hapa kukodoa mimacho yangu, naangalia huku na huko, kapitia kapitia. Wapi shoga yangu?
Lakini akijaribika kitu shoga yangu, si bado yupo ndani? Kwa hiyo wewe hata usijali. Mimi nitamtoa na utamuona.
Hilo nalo neno. Fanya nenda ukamtoe nimuone shemeji yangu saizi na hamu.
Wala usijali Nailati. Bado yupo ndani anakula. Akimaliza tu mimi namtoa.
Ah.
Hadi chakula ushampakulia?
Ha, chezea mimi wewe. Nimempakulia bibi tena kwa kogo zote.
Mwanamke huyo. Sikuwezi.
Ndio maana yake chakula sikimepikwa kikapikika. Umekaa chini mama, umepika kwa staili zote. Ndio maana na mimi nimempakulia. Wakati anakula eti oh, chakula kitamu kinanukia vizuri, kaambia bibi, chakula kimepikwa hicho. Ana eti hichi chakula kama anachopikaga mke wangu. Nikamwambia koma mwanaume we.
Aha.
Mke wako hawezi kupika chakula kama ninachopika mimi. Hilo zezeta lako.
Shogangu zezeta zezeta. Wewe mwanamke gani unakaa chini unakubali tu eti mwanamume wako anachukuliwa hivi hivi na wewe upo? Upo tu hivi hivi unaangalia.
Bibi we. Wajinga ndo waliwao.
Shoga hilo nalo neno. Hebu fanya uende shoga yangu. Uende ukampetipeti mwanaume. Mimi hapa sibandui mguu wangu. Jicho langu ni hivi barabara na mimi na hapo kwenye mlango wako. Nakaa mpaka nimuone huyo mwanaume. Chezea wanawake wewe. Tukiamua kutaka kujua ya kwetu lazima tuyajue na tena kiundani. Haswa. Hebu nenda bwana, fanya hivyo.
Ukisikia rando hii, nyumba ndogo ndo faida yake bwana. Mkeo akijisahau haina haja ya kumpiga makofi. Dawa yake ni hii. Ye mwache anaenda anahangaika hangaika kwa sokoni na hangaike. Mimi mwenzake najibwedelea tu huku. Huu ndio utandawazi bwana. Na akicheza tena akinizingua najifanya na kijidharura. Na kuja kula huku kile chakula cha usiku wa manane. Shaka sina. Ebo. Unaye vipi? Mbona muda wote harudi? Anafanya nini huko?
Asije akatukuta hapa ikawa shughuli nyingine.
Wala usijali Nailati. Mimi sio mjinga. Siwezi kukubali eti nikae huku naongea alafu yeye awe ndani tu. Yule mwanaume nishamfungia mlango bibi, funguo hii hapa. Atoke ende wapi?
He! We kiboko.
Vipi Sekuti?
Ndio Mr. Mambo.
Hivi zile document nimezisign sawa sawa kweli?
Sina uhakika babu.
Basi hem zipitie alafu utaniambia.
Sasa labda nifanye hivi, niwasiliane na shemeji yako mara moja pale. Anaweza akazicheki afu ananiambia nitakustua. Mimi sasa hivi niko viwanja vya ugenini babu.
Okay, right, okay, poa.
Na mimi noma.
Kweli nimekushinda. Halo mume wangu.
Wewe uko wapi?
Niko sokoni mume wangu.
Hivi wewe mwanamke leo unanitafuta nini wewe? Wewe unataka roho yangu mimi?
Leo matunda shida kweli ndio maana.
Sasa kwani lazima kama ameisha, kwani lazima uhangaike? Kwa leo tukikosa kula matunda tutakufa?
Aya basi nimekuelewa babangu, narudi sasa hivi. Sasa hivi dakika 5 nyingi.
Pumbavu.
Shoga, kibarua kitaota nyasi. Mimi niache niende shoga.
Ah, Nailati shoga yangu, dakika moja tu. Yaani naingia tu ndani na kufungulia mlango na kumtoa hapa.
Nagma, au nitakii mema mamangu? Acha niende, sawa?
Haya.
Siku nyingine.
Wewe Mr. Mambo?
Yes.
Bwana huyu mwanamke hapa kashanizingua bwana mimi. Ngoja nenda kuzicheki mwenyewe afu nitakustua basi. Nitakucheki baadaye. Ngoja nikacheki mwenyewe.
Poa.
Vipi mlango, nikuongeze chakula kingine?
Hivi wewe mwanamke, kwa nini kwanza umenifungia mlango?
Ah.
Kwa Kwa nini unifungie mlango?
Bahati mbaya mume wangu. Sikutegemea kama ningekufungia mlango.
Wewe achana na mambo ya kijinga wewe hayo.
Lakini mume wangu ni mazoea tu. Huwa nazoea nikitoka nafunga mlango, nimejisahau.
Kwa hiyo ilikuwa lazima ukitoka ufunge huu mlango. Ilikuwa ni lazima ufunge wakati mimi niko ndani. Sasa siku utanifungia mimi na afu moto ukawaka, utajibu nini wewe?
Basi naomba nisamehe.
Kuwa makini rafiki yangu. So mi utaniua mimi humu ndani. Mimi nafungua mlango na kutoa umefunga. Kwa mimi naenda bwana. Chakula nimeshiba.
Unaenda?
Kwanza asante kwa chakula. Chakula cha leo kitamu sana. Naenda kuna bosi wangu Swaiba, Mr.
Mbona unawahi hivi?
Lwambo amenipigia. Unajua yule bosi wangu. Ndio ananiweka mjini bwana. Nawahi. Sasa wewe ngoja nikuachie mzigo huu. Kwa siku mbili tatu hizo kutosha. Shika.
Asante.
Sema tu nauli hapa sina.
Nauli?
Nauli kwa hiyo fanya mpango nipe nauli.
Sasa nauli. Sekuti, mbona sasa sina hela ndogo ndogo?
Hiyo 120,000 nimekupa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sitoa hata 5,000 hapo mpaka.
Kwani haiwezi kusaidia?
Hii. Jelo. Jelo kabisa waifu.
Sasa kwani haikutoshi?
Waifu. Sasa jelo yenyewe imechoka hivi jelo namna hii jamani. Fanya fanya basi hapo.
Basi usijali mume wangu. Hiyo hiyo.
Sawa. Sawa basi. Mimi nitapanda boda boda basi.
Sasa kama utakwenda boda boda.
Alafu atalipa ule bwege kule nyumbani.
Basi na hii niachie.
Hii hapana sasa.
Niachie si atalipa yeye.
Sasa hiyo itakuwa ni ngumu. Sasa haya, mimi naenda basi.
Haya.
Haya.
Bye.
Haya.
Nakupenda.
Na mimi pia.
Haya.
Haya.
Kwa hiyo na shemeji yako atakuwa kaenda wapi?
Jamani dada, kwani shemeji huwa akitoka huwa ananiambiaga wapi anapoelekea?
Nisamehe bure tu mdogo wangu. Yaani Nasra, nimechanganyikiwa. Yaani hata akili yangu sielewi kama iko sawa au vipi. Najihofia sana. Sijui itakuwaje.
Kwani hujampigia simu?
Yeye amenipigia. Lakini umbea ulivyokuwa umenijia mpaka nikawa napagawa tu, hata sielewi najibu nini, sielewi hata nilikuwa nafanya nini, hata sijui. Hivi kile ambacho nimemwambia rafiki yangu kweli kiko sawa kweli? Anaweza akafikiria kwamba sipo pamoja naye. Yaani kwamba nikimkuta mume wangu ana mwanamke mwingine nitamuua. Si hata hisi kama nimemtenga nitakuwa sipo karibu naye. Lakini ni sawa. Kwa upande mwingine sawa, mume wa mtu anauma. Sio vizuri. Isitoshe mimi najua uchungu wa mume ni nini. Anyways, atakavyofikiria ndio hivyo hivyo. Atakachofikiria shauri zake.
Hivi kwa nini shoga yangu Nailat aliongea vile? Alikuwa anamaanisha nini? Ni kwamba mimi nimekosea kuchukua mwanamume wa mtu? Kwa hiyo anamaanisha kwamba mume wake akichukuliwa atamuua mtu. Kwa hiyo hayupo upande wangu, yuko upande wa mke mwenzangu. Anashindwa kuelewa kuwa yule mwanaume mimi sijamfunga kamba.
Vipi mume wangu?
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa sokoni, matunda ni shida leo.
Kwa umepata?
Nashukuru Mungu.
Nimepata lakini baada ya kuzunguka sana.
Hongera.
Ah, asante. Sasa ngoja nikuandalie chakula babangu upate kula haraka haraka.
Wala usipate shida. Fanya tu taratibu.
Kwa nini?
Njaa yenyewe kwanza ishakufa ganzi. Sema kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kiseme tu mume wangu. Mimi nipo kwa ajili yako.
Kale ka safari kangu kamewadia. Mimi kesho naondoka.
Kesho?
Kesho. Kwa hiyo hebu andaa kila kitu cha safari, si kama unavyojua.
Sawa mume wangu. Na Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako.
Amina. Na kama nilivyokuambia, nikienda huko kwa safari nikirudi tunabadilisha vitu vya humu ndani. Sawa? So nakumbuka nilikwambia?
Nakumbuka. Nakumbuka sana.
Basi fanya hivyo.
Lakini baba, leo mbona unaongea kwa shida hivyo? Vipi?
Mimi nimechoka hapa tupo, nataka nipumzike, nimechoka sana.
Unachokaje wakati mimi nipo jamani?
Bwana, baada ya kunisaidia mimi nipumzike, naona kama vile ndo unanisumbua nisilale.
Sasa kubembeleza.
Sasa unanibembeleza nilale na wakati unanisumbua mimi nisilale hapa. Hebu unasumbua bwana, toka. Toka. Toka.
Hey, makubwa. Kwani alikuwa hayo mume wangu?
Tunaenda safari mwaka. Sio kama umesafiri bwana na sokoni tu mwaka.
Haya.
Maneno aliyosema shoga yangu yana ukweli ndani yake. Kweli nimeamini mume wa mtu ni sumu. Hebu fikiria, wenyewe wametoka mbali, huko walikotoka wamefanya mambo mangapi? Leo hii nyumba ndogo ingilie nyumba yao. Lakini mimi mbona yule mwanaume sikumfunga kamba? Si amekuja mwenyewe? Kwa nini? Hata mimi nitakaribia kuwa mke, kwa sababu kesho kutwa tu naenda kuchumbiwa, na nitafanya juu chini nimpe mapenzi moto moto mpaka akolee. Baada hapo akishanioa na mimi nitakuwa mke wa ndoa. Hapo sasa akileta viguu vyake hapa, nitamlalua, nitamfilimba mpaka nijue mimi nani. Tena tukiwa mimi na shoga yangu Nailat, maana ninavyomjua Nailat alivyokuwa mkorofi. He, Nailat ule wembamba tu, lakini mziki ule wembamba wa reli bwana. Vipi shoga yangu Nailat?
Nani shoga yako? Mimi shoga yako toka lini?
Nailat, mbona sikuelewi, una nini?
Wewe unajifanya unanijua sana mimi, si ndio eh? Eh?
Lakini Nailat ndugu yangu.
Shh. Unataka kusema nini? Unataka kuongea nini? Unataka kusema nini mbwa wewe?
Nailat, mbona uko hivyo? Kwani vipi ndugu yangu?
Nimeshakwambia usiniite ndugu yangu, wala mimi sio shoga yako. Na mimi ningekuwa shoga yako, usingetembea na mume wangu.
Sikuelewi. Eh? Nini?
Unaniuliza unaniambia?
Nailat, mimi mbona sikutembea na mume wako?
Sikia nikwambie. Nagma, wewe ulikuwa hujui kama ni mume wangu yule?
Nailat, nilikuwa sijui.
Na kama ulikuwa hujui, yule ulikuwa hujui kama mume wa mtu?
Nilikuwa najua.
Sasa kama ulikuwa unajua, kwa nini utembee na mume wangu?
Nailat, subiri kwanza nikwambie.
Ni nyamaza. Usingetembea na mume wangu.
Lakini Nailat, unajua
Nyamaza.
Nailat, unajua yule mwanaume mimi.
Unataka kusema nini? Unataka kuongea nini? Eh?
Nailat, ngoja nikwambie. Unajua Nailat,
Sikiliza. Siwezi kumsikiliza mtu malaya.
mimi malaya.
Wewe malaya. Tena kahaba mkubwa unajiuza. Mshenzi wewe.
Uko na wanaume wengine ukamwona mume wangu? We mzima kweli? Najma, wewe hujui mimi na yule tumetoka wapi. Unanielewa? Unajua shida ngapi nimemvumilia mimi? Unajua mambo mangapi tumeyafanya mpaka kufikia pale? Hujui mimi na yule tumefanya nini mpaka kufikia hapa leo hii? Leo hii wewe kikaragosi unatoka huko utokako. Unamfuata mume wangu, unamnyakua kama mwewe. Unamshika mume wangu, unamchambua kama karanga, unamfanya unachokitaka wewe. Wewe umekuwa nani hasa? Najma, utanieleza kwa nini ulitembea na mume wangu? Na light kama ungekuwa hujui ungeuliza kwanza.
Basi naomba nisamehe.
Siwezi kukusamehe Najma. Siwezi kukusamehe.
Na tumetoka mbali na mimi.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Leo hapa sitatoka, ama zako ama zangu. Ufe wewe nife mimi. Tunagawana majengo ya serikali. Najma, nakuua. Ninakuua hivi kama nakujua.
Na yote nisamehe.
Pumbavu wewe. Wewe ndio uko hivyo? Eh? Yaani mtu kaja, haya mwenye mume wake kaja anakutishia kiasi hicho. Na wewe unakuwa hivyo. Hivi mtu anataka akuue rafiki yangu, unafumba macho. Si anakuwa kweli? We Najma. Hapana. Sio Najma yule ninayemjua mimi. Najma ninayemfahamu mimi. Najma yule sio goigoi. Sio legelege kama ulivyonionyesha hapo mimi sasa hivi. Unajidefense vipi sasa kwa mfano? Eh? Haki ya Mungu, si nitakukosa shoga yangu kwa staili kama hiyo.
Nailat, unataka kuniambia unanitania?
Sasa mimi nitakuua wewe kwa kipi? Kwa sababu gani? Najma, utakiwe kuwa hivyo. Eh? Najma, unapokula mua, tena mua mzuri, ni lazima ukutane na kifundo. Na hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo na unatakiwa ukabiliane navyo.
Hapana Nailat. Unajua jinsi ulivyokuja wewe, nisingeweza kuelewa kabisa. Nailat, ulipaniki. Umekuja moto Nailat. Yaani ulinipa pressure na mpaka sasa hivi nashindwa kujielewa. Nilijihisi nakufa kabisa.
Sasa hutaki kuwa mwoga hivyo. Kwa hiyo umekubali kutembea na mume wa mtu, ukubaliane na ipo siku yatakukuta. Kama hivi. Mimi nimekuja hapa nikuweke sawa tu. Nione utachukulia vipi lile tukio. Sasa kwa mfano rafiki yangu ndio kaja huyo mwenye mume wake. Nkiingia hapa kwako. Utakuwa hivyo hivyo kama mwaga maji ya baridi.
Subutu we Nailat, asiuchezee moto huu. Nailat nitamchambua hapa. We Nailat ataondoka hapa bila kujitambua aliingiaje. Hivi unachezea eh? Mimi sio masiara Nailat. Nailat nitamvuruga. Atajuta kwa nini aliingia humu ndani.
Hivi hapo mbona umeloa? Mbona uliloa hapa saa hizi?
Nailat, ni kwa vile tu wewe ulikuja hapa ukiwa umepaniki sana. Yaani ulikuja na umefura shoga yangu, lakini umeshanipa somo. Akitokea huyo mwanamke ndo atanieleza hata mimi vile.
Sio kwamba utatetemeka, utakuwa
Wapi mimi nitetemeke? Nitamuonyesha mwanamke wangu.
Haya sasa ndo kashafika sasa. Mbona unaanzaje kumwambia?
Anza.
Ndo nimefika sasa. Wewe dada, kwa nini unatembea na mume wangu?
Eti wewe dada, kwa nini umetembea na mume wangu? Kwani mume wako nilimuita? Nilimfunga kamba mumeo, si alikuja mwenyewe? Alikuja kwa miguu yake. Na alipokuja kwako aliona mapenzi yako madogo mama, humtoshelezi, ndio maana kaja kwangu kwenye mapenzi makubwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi simpi mapenzi mume wangu?
Umpi mapenzi? Mama, nimefundwa mimi Nimefundwa nikafundika. Nimekalishwa na manyakanga mama, nimepewa maana ya mapenzi.
Na maana ya mume, ndio maana mumeo katoka kwako kaja kwangu. Aliona kwako huna mapenzi ya dhati, ndio maana kaja kwangu eh. Nimempa mapenzi moto moto kakuolea, ndio maana kakuacha wewe.
Yaani wewe dada, mume wangu unichukulie, alafu unichamba unichambe, hivi unajiamini nini wewe?
Najiamini kwa sababu nimetimia. Mimi nimefunzwa nikafundika eh. Nimepewa maana na manyakanga. Nimeambiwa kila kitu bibi, ndio maana nimempa mumeo mapenzi moto moto. We huna mahaba.
Unajidanganya. Najua mapenzi vile vile, lakini wanaume zetu hawatosheki kwa taarifa yako. Lakini usije ukajua kwamba wewe hapo kwako ndo kafika. Kama aliweza kuja kwako akaniacha mimi mke wake wa ndoa, basi elewa kwamba inaweza ikatokea na kwa mtu mwingine hivyo hivyo.
Ah, wapi, haiwezi kutokea sehemu yoyote bibi. Hapa kafika eh, alichokifuata kakikuta.
Aha, sawa. Sasa nitajua nitakachokufanya.
Utanifanya nini?
Nitajua nitakachokufanya na wewe mwanaume wako atanijua, atanikoma nakwambia.
Utajua wewe bibi, wewe kwanza nenda hii nyumba ya watu, umeelewa eh? Ondoka humu ndani, uliitwa.
Sasa hivyo ndo anavyotakiwa kuwa mwanamke. Unachamba mwanzo mwisho. Mpanie hivyo mtu.
Eh.
Sio kwamba anakuja hapa basi nawe unakuwa umeloa. Unatete na kutetemeka shoga yangu, unaniangusha.
We.
Kwani umesahau mambo yetu tulipo tunayafanya shule? We nini bwana? Yaani hata kama akirudi akija moto anafanyaje?
Anaondoka baridi mama.
Yaani hata kama alikuja huko mwenda wazimu kichaa ajielewi, atarudi kapona. Atakuwa mzima na akili zake. Hapa anaondoka kapona.
Eh.
Sasa hivyo ndo anatakiwa awe mwanamke mwizi. Mwizi wa wanaume za watu anatakiwa na yeye awe bingwa, awe bouncer kidogo. Lakini sio unakaa kaa kimya. Sasa kabla hujaendelea na mchongo wako wa kwanza kumchamba, sijui kabla hamjaanza kuvamiana gomvi lile likaendelee, kisimu chako kwanza unakivuta. Ka message ngwangwala kwa Nailati. Kananifikia mama yako. Si unajua mziki wangu. Utaniona mamako huko ninavyokuja. Kama ningekuwa namba ningetamani nipate. Nije kukupa kampani shoga yangu. Tutamchachafyaje huyo mwanamke? Atajuta kwa nini humu ndani aliingia. Yaani atajuta.
Sawa. Mpaka atajuta.
Tutampiga na ikiwezekana tunaweza tukamuulia humu ndani sikatufuata kwetu. Kwa hiyo wala usiogope. Usiwe na pressure. Kuwa huru kabisa na mambo yako. Mwanaume mkamate unavyoweza, shoga yangu. Wala usiogope chochote. Mwanaume wako. Na tukienda kufunga uchumba, ukirudi huku ndoa.
Haraka sana.
Ndio kinachotakiwa na ndio kilichobaki. Sasa tuachane na hayo. Kilichonileta mimi hapa sio hayo kabisa. Niko nje ya mada.
Nini mama?
Hii nilikuja kwa ajili tu ya kukuweka sawa mamangu. Ukae jinsi gani utafanya. Shoga, kwenye safari ya uchumba tupo wote.
Eh?
Hapana chezea. Tupo pamoja.
Usiniambie.
Mume kaja, kaniambia na safari yake kikazi. Kesho kutwa ndo anaondoka. Na ndo siku mwafaka ya mimi na wewe kwenda. Hivi akinyanyua tu mguu wake na mimi nimenyanyua wangu nipo. Mama twende. Upo nyonyo?
Nipo mama. Shoga yangu hata siamini mama. Kwanza nashukuru ujue. Maana nilikuwa nawaza kila siku mama, mimi naendaje peke yangu? Na ninavyokujua Nailati mama matashtiti.
Nakosaje kwa mfano?
Mara unavyojua shughuli ni watu.
Sana.
Na panapokuwa na wewe,
Hapaharibiki kitu.
nashukuru mama.
Si unanijua?
Nakujua vizuri sana.
Sasa ndo tayari mchongo ushakaa vizuri. Yaani hiyo sijui ingekuwaje. Sijui. Lakini kwa hilo usijali. Tuko pamoja. Mwanzo mwisho, mwanzo wa shughuli mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Ushoga wetu lazima ushamili Najma. Wanaosababisha watu wapalangane, mashoga wapalangane ni wanaume zetu, wivu tu wa kijinga jinga.
Ndio.
Sasa kwa hilo wala usijali. Tuko pamoja. Shughuli pambe sana. Unanielewa nyonya? Basi sawa, mimi ngoja nirudi zangu nyumbani. Maana mume wangu leo karudi mapema, kapumzika. Nikapata kaupenyo sasa cha kutoka nije kukupa huo mchapo. Maana hiyo habari njema kutoka kwangu kuja kwako.
Nashukuru shoga yangu.
Ni hilo tu ambalo ndo lilinileta, lakini nikasema ngoja kwanza niende nikamweke sawa huyo mtu. Na nimekuweka sawa.
Na kweli umenipatia.
Sasa hapo ndo ugangamae. Tukitoka kuchumbiwa ndoa. Hakuna kinachochelewa. Ngoja mimi niende zangu, maana leo mume karudi mapema, nimemwacha hapo kapumzika. Na isitoshe leo nilishalikoroga mwezio. Kwa Kwa hiyo ngoja tu nimuwai asije akamka ikawa shughuli nyingine tena.
Sawa shoga yangu.
Sawa mama.
Ngoja na mimi nijiandae andae na safari.
Ehe, haina shida. Haya poa.
Haya mama.
Sasa hiki sijui nikuachie.
Lakini kanichemsha. Ila nashukuru kwenda na shoga yangu.
Sasa mwanamke, umeshapakia kila kitu kwenye gari?
Hey, mume. Nimeshapakia mume wangu. Kila kitu kiko sawa. Mimi niwatakie tu safari njema na Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu.
Sasa ndio. Hamna shaka, Mungu yupo tu. Atatusaidia.
Shemeji, mimi niwatakie tu safari njema na msisahau kupaka dawa. Dawa ya mbu, maanake msije mkarudi huku mna malaria bure. Si ndio mume wangu?
Ah, kweli umekumbuka kuweka kwenye gari hiyo dawa yenyewe?
Kuweka dawa nimekumbuka, isipokuwa tu na nyinyi mkumbuke kupaka.
Sawa, sasa sisi tunaenda basi.
Safari njema.
Haya, na wewe ubaki salama.
Haya. Mwage baba Francis, hata mwanao mwage.
Ubaki vyema.
Nashukuru shemeji, safari njema.
Nimefurahi sana ninapoenda kwenye shughuli na shoga yangu. Maana ninavyomjua shoga yangu Melati akiwepo wala kiharibiki kitu. Sasa ushaondoka. Ngoja nifanye yangu. Hello. Mimi niko salama, sijui wewe shoga yangu. Nipe mchapo.
Mimi hapa mume wangu sasa hivi ndo ametoka. Hivyo ile safari yake ndo ameshaondoka.
Usijali shoga yangu, hata mimi huku shemeji yako ndo ameniambia hivyo, yuko njiani anakaribia kufika.
Sasa mimi hapa ninachotaka nikifanye, nijiandae, nitoke kujiandaa, nipitie kwa yule dadangu ayali niliyokuambia, nikachukue gari. Halafu nakufuata hapo.
Afadhali shoga yangu, maana
Haya poa, haina shida.
poa shoga yangu, mimi nakuaminia.
Haya mamangu.
Kweli shughuli pambe.
Safari imeiva. Tukabadilishe.
Sasa kama hivyo nilivyokuambia, wewe itabidi upande basi. Sawa? Ila mkifika huko fanyeni tu maandalizi. Si ndio?
Sawa.
Sasa sisi hatutoweza kuja moja kwa moja. Tutafika pale mjini kwenu. Tutachukua chumba guest. Tutalala pale mpaka kesho asubuhi ndio tutakuja eneo la tukio. Si unajua tena?
Sawa, ila msije mkachelewa sana. Maana si unajua tena cheleko cheleko na mwenye mwali.
Ah, usijali. Kwa hiyo mimi ndo mwenye mwali. Haina tatizo, ila tu sasa cha msingi sasa. Huyo unamtuma kuja kutupokea pale mwenyeji wetu. Asichelewe. Sawa.
Sawa.
Na kitu kingine. Hivi gari inafika hadi huko kwenye mji wenu?
Inafika ila mtazunguka sana. Barabara yenyewe ni mbovu.
Ah. Sawa, basi sasa tutafanyaje?
Mtakuja na gari mpaka pale madukani,
Kwa hiyo mkishafika pale madukani mtapaki gari. Baada ya hapo kutoka pale nyumbani na hapo madukani wala sio mbali, mtatembea tu.
Alafu tena tutakuwa na wewe mwenyeji wetu, naona sio tatizo sana. Sawa. Sawa. Basi mimi ngoja niwahi, make Lwambo ananisubiri hapo nje. Na amesubiri sana na atachoka. Na mwisho wake ataona tunamchelewesha.
Sawa mme. Basi mchumba wangu.
Hata hivyo bado umekosea.
Aya basi mchumba wangu mtarajiwa. Maana sije nikalazimisha dirisha kuwa mlango.
Hapo sasa upo sahihi. Wala baadaye. Haya.
Shoga yangu sio kashafika hapo nje. Sio kashamuona shemeji yake. Ngoja. Shoga yangu. Vipi umeshamuona shemeji yako hapo nje? Unasema? Sijui nitaiweka wapi mimi sura yangu huko kijijini. Na sijui watanielewaje mimi huko kijijini. Watu wote kijijini macho yatakuwa kwangu mimi.
Kwani tatizo liko wapi? Tatizo lako shoga yangu hujiamini. Sasa kwa nini uko hivyo?
Sio sijiamini Nailati. Hebu mwenyewe jifikirie. Wewe mwenyewe unaelewa. Hapa mjini nimekuja juzi juzi. Wala sina muda mrefu. Unadhani tukienda huko kijijini itakuwaje? Na kama unavyojua mwenyewe kijijini kwetu ni tofauti na kwenu. Unafikiri mimi watanielewaje?
Mbona hilo sio tatizo mwanangu? Najua hapa mjini hakuna cha peke yako mpenzi. Usione watu wanamiliki vitu ukajua ni vya kwao. Mambo mengine ndio kama hivyo.
Kwa hiyo hamna tatizo.
Wala usihofu. Yaani usihofu hata kidogo.
Sawa shoga, lakini ulinipa wasiwasi ujue.
Wala usihofu juu ya hilo. Ila tu ninachokuomba mamangu, usionyeshe tofauti yoyote na kwa mtu yeyote yule. Kwa kawaida.
Wala usijali shoga yangu, nitafanya hivyo.
Kwani wewe Nagma kumiliki gari kitu gani? Tena bahati mbaya tu wewe mwenyewe haujui kuendesha gari, lakini ungekuwa unajua ungedrive mwenyewe. Alafu mimi ningekaa kushoto.
Wala usijali Nailati. Unajua nini? Mimi nitajifanya kama vile nimechoka, alafu wewe sasa ndo utaendesha gari.
Kumbe unaweza. Sasa unachopagawa kitu gani Nagma? Mpaka Francis mwenyewe anakucheka. Kwa kawaida, hivyo vitu vya kawaida sana. Unaweweseka, unapagawa shogangu. Bwana kuwa kawaida.
Na Nailati hapo itabidi tupite pite mle mitaani watu waone. Na kama ingekuwa kwetu gari linafika, wangenitambua mimi nani. Ningewaonyesha.
Hiyo hiyo misele tutakayopiga hapo itatosha. Hapo hapo kunakoishia gari.
Shoga yangu sio naogopa kulogwa mwezi.
Ulogwe nini? Nani atakayekuloga? Hakuna kulogwa hapa. Hakuna kuumwa kichwa, hakuna kichomi, hakuna kitu chochote.
Lakini Nailati, hebu naomba uniambie. Umeniambia alokupa hilo gari nani?
Bibi. Kanipa dada yangu wa hiari mwenzio, dada tumeivana, tumeshibana hatari. Ananipenda sana. Basi nikiwa tu nina tatizo, naenda kwake, ananitimizia shida yangu. Na ndio maana na hili pia ikabidi niende.
Ni kweli anakupenda Nailati. Unajua kumpa gari mtu kirahisi rahisi hivi inakuwa ni vigumu sana.
Sana.
Lakini Nailati, hivi kwa nini msinunue gari yenu?
Shoga yangu mawazo hayo mimi ninayo, lakini mume wangu kila nikimwambia mara njibu hiki, mara sijui hivi, yani katika vitu ambavyo havipo akilini mwake, gari la kwanza.
Lakini usijali, huenda ikawa labda muda bado.
Inawezekana.
Ila Nailati, kuna kitu umenikera.
Nimekuuzi nini tena?
Unajua shoga, mimi nilitaka wewe uwahi kufika ili umuone shemeji yako.
Sasa hilo tatizo. Si tunaenda huko huko mimi nitamuona.
Hata kama Nairat. Hebu mwenyewe fikiria sasa. Ndio tunatoka sasa tunaenda kufunga wewe uchumba, unanipeleka shoga yako. Alafu unafika huko huyo mume wangu mimi hata sura unjui.
Najma bwana. Lakini hata hivyo sisi wenyewe tunajua wanaume zetu misimamo yao.
Kwa hiyo Nairat, unataka kuniambia wanaume hiyo misimamo yao mpaka lini?
Bibi we, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Hawa wanaume watalegeza tu pamoja na misimamo yao yote, lakini ipo siku.
Hata hivyo umenikumbusha shoga yangu.
Ehe.
Kwa hiyo sasa kwa mtaalamu vipi?
He. Wewe hilo unauliza au unasema nini? Kwa mtaalamu lazima tuende, tukirudi tu. Kwenda lazima tuende.
Unanipeleka?
Lazima akae watulie. Yaani lazima misimamo yao wailegeze. Kaa ukijua hilo. Lazima wakaangike shoga yangu. Ah, hebu sasa fanya haraka. Gari iko hapo nje natusubiri.
Basi poa, ngoja nikachukue pochi twende.
Haya poa.
Unajua bwana Sekuti, kwa safari kama hii huwezi kwenda tu moja kwa moja. Lazima upate vitu baridi, akili kae sawa, uondoe uchovu pamoja na aibu.
Mr. Luambo. Sasa Mr. Luambo, nitoe aibu leo wakati sherehe ni kesho.
Sekuti, unajua ni nini? Kabla mvua kuna mawingu, manyunyu, alafu baadaye sasa ndio mvua yenyewe sasa.
Unanipa raha sana Mr. Luambo. Luambo, unajua kwamba hata manyunyu ni mvua?
Of course ni mvua lakini ni arasharasha. Taratibu.
Hapana, Luambo, kucheka na kulia zote ni kelele. Hizi ni kogo tu.
Unajua Sekuti wewe ni mjanja sana. Sasa wewe unajaribu kujitetea tetea tu, ili mradi tu usionje kabisa hii ladha ya alkoholi.
Hapana, usijali, usijali Mr. Luambo, mawazo yangu yako kwa mchumba zaidi. Unajua? Vipi? Vipi?
Vipi?
Hivi ni macho yangu?
Nikwambie kitu. Nimemwona mtu kama shemeji amepita hapa. Amepita na gari.
Shemeji?
Ya, shemeji. Afu yeye ndio ana drive.
Wewe. Wapi bwana wewe?
Kitu ameelekea hivi.
Hapana, Luambo naota.
Ha?
Wife wangu mimi kabisa. Mke gani kwanza, mkubwa mdogo?
Kwani wanawake wangapi?
Si wawili, mmoja huyu tunaenda kumchumbia.
Sasa huyo unakwenda kumchumbia, hajawa mkeo, inakuwaje unamuita mkeo? Ni mkeo.
Kwa hiyo unamaanisha Mama France, mke wangu mimi Mama France.
Huyo huyo Mama France ninayemzungumzia hapa ni Mama France.
Hii.
Amepita hapa na ndio ana drive.
Luambo naota. Unaota. Mama France mke wangu mimi. Anaelewa sana msimamo wangu mimi. Afu ana nidhamu ya hali ya juu. Anaelewa kwamba mimi sitaki atoke bila mimi kuwa na taarifa. Kwanza kutoka tupo ni issue. Pia sitaki marafiki na nini sitaki. Anaelewa. Sasa leo huku na wapi na wapi.
Basi maybe itakuwa macho yangu yananidanganya, macho yangu yana ukungu.
Inawezekana, inawezekana. Sema umenikumbusha kitu fulani hivi. Unajua nimemiss sana mchumbangu. Ngoja kwanza niwasiliane naye.
Hello?
Vipi naje? Uko wapi?
Ndo tunatoka hivi tuko kwenye basi. Ndo nimepanda basi hivyo ndo nakuja. Basi ndo linatoka.
Okay, sawa. Sawa, sasa sisi na sisi tuko njiani lakini tumepumzika sehemu fulani hivi tunapata pata vinywaji. Si unajua tena safari ni hatua. Poa, poa. Chumba. Mke mtarajiwa.
Nani shemeji huyo?
Na sio wanawake waongo hapo, ushamdanganya tumepanda basi wakati tuna private car. Lakini wanapenda wenyewe kudanganywa bwana. Kweli. Tufanyeje sasa?
Maana ukali wamezidi sana.
Wamezidi sana ukali wanaume.
Ndio kwanza basi lao linaanza safari.
Hivi kwa nini hukutaka kabisa tuongozane naye?
Ah, Mr. Luambo. Safari kama hizi sio za kuongozana Mr. Luambo.
Hebu ngoja nikuulize swali.
Umeanza Mr. Luambo.
Sio nimeanza. Unajua wewe Sekuti unanishangaza sana.
Nakushangaza nini?
Kwa mimi ninavyofahamu ni uniform tu pekee ambazo unaweza ukawa nazo ndani. Hata dozen 5 6. Unaweza ukawa nazo tu ndani. Lakini sio shati eti una shati jekundu au njano ulinunuaga alafu then unanunua tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Yaani unalo shati kama hilo ndani zuri tu na jipya, unaenda tena dukani unanunua kama hilo.
Unanunua.
Sasa huo utakuwa unaonekana mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa inamaanisha nini? Huwezi kufanya hivyo.
Sasa mbona wewe umeweza?
Mimi?
Simaanishi nguo, si hilo shati ulilovaa, simaanishi hivyo. Simaanishi shati nguo. Hapa nazungumzia hivi, huyu mwanamke ambaye tunakwenda kumchumbia huko na huyu mke wako wewe nyumbani kwako ambaye yuko ndani kwako, kuna tofauti gani?
Mr. Luambo, yaani kwa hiyo
Mr. Sekuti.
unaniona mimi ni kinega sana. Mimi kinega eh?
Maisha hakuna.
Hapana, unajua Mr. Luambo, mfano uliotoa sio mfano hai. Hivi vitu havifanani.
Hamna bwana.
Havifanani. Mfano uliotoa tofauti kabisa. Unaona mfano wa nguo na nini? Mambo yako tofauti kabisa Mr. Luambo.
Hamna bwana.
Amini hivyo.
Haya bwana.
Luambo. Unaniona kinega sana.
Maisha.
Kwamba yaani basi tu. Haya.
Haya bwana.
Mr. Luambo unanipaga raha sana.
Nagma, Mimi naona tupumzike hapa hapa kwenye hii guest. Sawa. Basi unajua nilivyoendesha gari kwa mwendo kasi. Tumesweti hatari. Tupumzike hapa, tuoge then tuendelee na safari yetu ama nini?
Poa, mimi sina tatizo, tunakusikiliza.
Karibuni.
Asante za kazi.
Salama, karibuni.
Asante.
Ehe, nawasikiliza.
Sijui vyumba tutapata.
Yaani mna bahati, vibaki vyumba viwili tu.
Lakini tulikuwa tunaomba tusaidie chumba kimoja.
Chumba kimoja wanawake wawili, dadangu, unajua kabisa hairuhusiwi kisheria. Au wanaume wawili kulala chumba kimoja?
Sawa, hilo tunafahamu. Lakini tunaomba tu tusaidie kwa sababu hatulali. Tunapumzika tu, baada ya muda tunaondoka, maana tumechoka sana. Tunapumzika tu kwa muda afu tunaondoka.
Okay, ngoja niwasaidie.
Tunashukuru. Hapana dada, wala usio na haja ya kuandika. Kwa sababu si hata hivyo hatulali na nini.
Ila kweli haina haja kwa sababu nawasaidia tu. Twendeni niwapeleke.
Asante.
Sekuti, hebu niambie, huko tunakokwenda huko unaweza kukawa
Sehemu ya kulala kwa.
Una wasiwasi labda tukiingia ndani zaidi tutakosa?
Mbona inaonekana ni kama hamna loji hivi.
Iko moja nimeambiwa nzuri tu inafaa kulala watu kama sisi, inaitwa Matumba. Kwa hiyo kwanza twende tukaiangalie, kama inafaa tunachukua.
Sawa, basi tufanye kitu kimoja. Twende hapo loji tuache hii mizigo then tupeleke gari car wash.
Kafanya usafi. Sawa. Basi kwanza kwa hiyo kwanza tupeleke mizigo.
Au unasemaje? Tupeleke mizigo kwanza huko loji huko.
Lodge inaitwa Matumba.
Si umesema inaitwa nini? Matumba. Tupeleke tuache mizigo then tupeleke gari car wash.
Basi sawa, hamna wasiwasi, sio wasiwasi, ngoja tuangalie hapo mbele kidogo.
Hamna noma. Hamna noma.
Jamani, karibuni, chumba ndo hiki kinawafaa.
Ndio.
Sawa, karibuni.
Asante.
Haya, asante.
Haya, nawatakia mapumziko mema.
Haya, kazi njema.
Asante.
Ila Nagma kijijini kwenu kumeendelea.
Sana, japo si sana kabisa. Unajua kwa nini? Yaani huku kwetu guest sio nyingi sana, lakini kwa guest yenye umuhimu na nzuri sana ni hii.
Nzuri sana. Nimepapenda kweli yani. Kupo vizuri.
Pazuri, watu wengi tu wanapenda kupafikia hapa. Ndio maana mkuta vyumba vimejaa kwa vile mwisho wa mwezi. Kuna minada mingi huku wewe. Utapapenda mwenyewe.
Hadi raha. Pazuri kiasi chake kwa kijijini inafaa.
Sana. Watu wanaipenda hii wewe.
Sio mbaya. Eh.
Kwa sababu ni nzuri kupita zote.
Nzuri. He. Fua sasa vanili na wewe.
Kwa hiyo ngoja tulale kwanza.
Pumzike kidogo tuendelee.
Mna bahati mbaya, kimebaki chumba kimoja tu. Vilikuwa viwili ila kimoja wageni wamechukua.
Sasa kutoka kwa hapa tunasikia hii ndio gesti yenye nafasi nzuri, yenye hadhi nzuri, yenye ubora. Sasa kweli tunaweza tukapata gesti nyingine?
Zipo ila hii ndio yenye ubora zaidi.
Eti sasa sijui tunafanyaje? Eti Mr. Luambo tunafanyaje? Mr. Luambo. Mr. Luambo. Mr. Luambo.
Anafaa, yuko vizuri.
Huyo.
Yuko vizuri sana. Anafaa ni kichumba. Iko chumba iko tupatie.
Sawa, sasa nisikilize. Hapa vyumba vimeisha, kimebaki hiki kimoja tu. Na kama unavyojua gesti ndio yenye ubora. Sasa nimemuuliza, amesema kuna gesti nyingine yenye ubora kama hii, inakaribiana na hii. Anaweza akatupeleka kule au tunafanyaje sasa?
Hapa kimsingi ni kwamba iko chumba iko tupatie. Then sisi tuka drop ile mizigo katika gari, tuilete humu.
Yeah.
Sisi tutakapokwenda ku car wash, tukirudi utatuhifadhia iko kingine.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sawa.
Sawa.
Sawa, msijali.
Tutakapokwenda car wash tukirudi atakupeleka kwa mitakuwepo.
Aha, nimekuelewa.
Mimi hapo nitakuwepo sana.
Utabaki hapa. Nimekuelewa. Ni hivi dada. Samani kwamba sisi hapa tunataka tuende kupeleka gari yetu huku service. Unajua tena mambo ya gari tumetembea sana. Sasa tunataka tutoe mizigo, tunachukua hicho chumba kimoja. Tunatoa mizigo kwenye gari alafu
Hakuna cargo man wa kutubebea.
hakuna kubeba mizigo.
Hapana.
Okay.
Hata mimi naweza nikawabebea.
Sawa.
Utaumia.
Sawa, nimekuelewa.
Jina nani?
Tuko pamoja.
Vizuri tu.
Kwanza tupakie mizigo tupeleke kwenye chumba, alafu tutakuja kuona nini kuandika. Wala usijali. Kisha tutapeleka gari service, alafu tukirudi wewe utanipeleka huko kwenye guest nyingine, huyu bwana atabaki hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza tupe hicho chumba kimoja, tushushe mizigo, tuweke ndani, tuchukue gari tupeleke service. Tutaporudi huyu mwenzangu atabaki, mimi utanipeleka huko. Bwana mkubwa ashasema atachukua chumba kimoja hapa.
Sawa.
Tunakuungisha hiyo maana yake. Sawa?
Hamna shida, msijali.
Alafu kwa hiyo hapa tunashusha mizigo tunaweka ndani. Kisha tunatoka tunaenda kwanza service hii gari, alafu tunaliacha pale gari service.
Nywele nzuri eh? Nywele nzuri nywele.
Sawa sawa sawa.
Asante.
Nimekuelewa.
Pendeza sana.
Nimekuelewa.
Asante sana.
Pendeza sana.
Haya.
Au vipi?
Msijali.
Ila car wash
Sawa sawa.
Sawa.
ungeenda wewe peke yako ilikuwa inapendeza kidogo.
Tutaenda alafu sawa, tutaenda.
Fanye tuoge tuondoke shoga. Naona muda huu.
Sio tukachelewa. Sasa. Ngoja nikaoge basi.
Sio sasa na wewe ukae huko. Oi.
Sasa binti, sisi tumeshaacha gari service. Kwa hiyo ni vyema ukanipeleka na mimi nikapate chumba huko. Kwa hiyo bwana, kama alivyosema yeye atabaki hapa.
Ngoja kwanza nimalizie kazi zangu hapa na kazi zangu, nikimaliza nitawapeleka.
Okay, kwa hiyo kama nusu saa hivi eh.
Nitawapeleka.
Basi sawa. Ngoja mimi tupumzike kabisa hapo chumbani.
Ah, sawa.
Utakuja kutustua ukishakuwa tayari basi. Au vipi?
Okay, sawa.
Okay. Mr. Luambo, wewe bado uko hapa? Hello.
Sekuti Mariam.
Mr. Luambo.
Sekuti.
Inabidi utuzoee. Sio utuzoee.
Hamna shida.
Haya.
Haya.
Mitandao ya kijamii. Na wewe upo huku kumbe.
Nipo.
Una ngozi laini sana.
Asante. Asante.
Uko vizuri.
Asante.
Wewe ni msichana mrembo sana alafu umeletwa katika lodge ambayo iko huko mjini.
Hata wewe ni handsome.
Sasa ukaweza mnautoa wapi?
Hamna, usijishushe. Mbona hata ni mzuri? Mungu anajua umekuwa.
Acha.
Hamna.
Unaitwaga nani vile?
Naitwa Salome.
Mbona nimevutika na wewe sasa?
Asante.
Sijui nikutakia mambo mema maisha. Can I get company? Naweza kupata labda kampani.
Kampani.
Uko vizuri sana. Alafu of course mimi niko vizuri pia. Niko vizuri kipesa, niko vizuri tu. So naweza kufanya chochote kile juu yako. Salome, ninaweza nikakukisi.
Niko kazini.
Hatuoni mtu hapa. Mbona mtu hajaona?
Bosi yupo huko nyuma.
Ni mara moja tu. Ni mara moja tu.
Hapana. Hapana.
Hapa kwa hapa.
Ah ah.
Basi simu yako sasa hii nayo hii. Hii simu nimeacha kwenye gari. By the way, tia namba.
Yaani Mr. Luambo, yani wewe sijui upoje yani rafiki yangu. Yaani wewe uchoki kawa wanawake, wewe uchoki kabisa. Yaani wanawake na yaani ukiona kweli Mr. Luambo siku hizi.
Sisi tunaenda.
Jamani, ndio mnaenda? Ah, karibuni tena kwetu.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, na nyie pia safari njema.
Haya, poa, baki salama.
Haya, karibuni. Haya.
Bwana. Wewe. Mr. Luambo.
Tia namba huko.
Eh? Mimi? Yaani mimi nitie namba huko sasa. Mimi tena nitie namba Mr. Luambo.
Sekuti.
Eh. Ka. Yaani wewe Luambo, kwani nini kinachokuchanganya wewe?
Sekuti.
Eh.
Kwa mdada huyo hapa reception amenichanganya sana.
Ah. Mimi nilijua unapenda sana senene. Yaani unapenda sana senene.
Eti senene.
Yeah. Kwa hiyo anakufaa.
Amenivuruga mno, ananifaa.
Kweli kweli Mr. Luambo. Hapo senene hapo.
Nimemuelewa sana. Kiukweli nimemuelewa sana.
Umemwelewa? Unaambiwa sasa hivi dunia kama kijiji. Yaani kwamba vitu vyote popote vipo.
Yeah.
Unajuaje bwana wewe Mr.
Sekuti yeye.
Luambo? Mbona wewe umechanganyikiwa na mwanamke sana? Wewe bwana wewe acha maneno yako bwana wewe.
Unaondoka mimi nabaki
Wewe nao pita.
Ingia, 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 ingia.
Yeah.
Kazi.
Samahani kaka.
Karibu bila samani.
Ndio.
Kuna chumba wageni wametoka. Kama mtu hajali sijui niwasafishie.
Huyu hapa msafishie.
Mie.
Afu mimi nitakuwepo hapa.
Haya sawa. Sawa. Sawa dada, nisafishie tu chumba.
Msafishie.
Sawa.
Safishie.
Lakini ninahitaji kutegewa neti. Maana nimeshindwa kwa ngumu sana.
Ah, okay, usijali. Nitakuja kutegea.
Ukikuja basi nishushie.
Mwache bwana akaandae. Mwache andae chumba atakuja bwana Mr. Luambo.
Sawa.
Usikawie.
Kwa hiyo Mr. Luambo tayari hapo.
Sasa bwana, wewe nenda kule, mimi nitabaki hapa.
Utabaki hapa.
Atakapokuja kunishushia neti, kuna jambo fulani nitalifanya dhidi yake.
Sawa.
Dhidi yake.
Nimekuelewa.
Nitafanya dhidi yake.
Nishakuelewa sana dhidi yake.
Dhidi yake.
Kama ingekuwa dhidi yake ningekuwa sijakuelewa, lakini kama dhidi yake nishakuelewa. Sasa umesikia Mr. Luambo? Hamna ubaya. Wewe vitu vyote si utalala navyo.
Acha tu. Acha tu.
Hamna.
La, naomba usiniamshe, nitaamka mwenyewe.
Hamna tatizo.
Maana nitachoka sana.
Kaa kesho asubuhi si muda wote gari yenyewe inaendeshwa. Utachoka sana.
Nitachoka sana.
Kabla hujajua.
Kujua lazima nijue.
Kwa hiyo sikuamshe utachoka sana.
Kazi.
Kaka, chumba tayari.
Karibu sana.
Tayari? Kwa hiyo basi twende ukanionyeshe.
Asante.
Sasa ungenitegea basi neti.
Basi mimi nikamwonyesha hiyo chumba nitakuja kutegea.
Usikawie.
Sichelewe, usijali.
Umesikia? Ona. Usikawie.
Sawa, usijali.
Usije ukakawia. Usikawie.
Sasa wewe ngoja nikuachie mzigo huu kwa siku mbili tatu hizo kutosha. Shika.
Asante.
Sema tu nauli hapa sina. Sasa fanya mpango hapo, tolee nauli.
Nauli?
Yeah.
Yellow, yellow, yellow.
Tunaanzia hapa.
Twende, twende.
Twende, twende. Action.
Hey, jelo. Jelo waifu.
Sasa nikupe nini mimi?
Afu jelo.
Limechoka.
Tujitahidi tupige, tujitahidi tupige.
Tuanze tu baba, muda umeisha.
Twende. Action.
Jelo. Jelo yenyewe. Jenga picha mambo ambayo sisi wanaume tunayafanya juu yenu nyinyi wanawake. Jenga picha.
Sawa.
Jitahidi. Kwa ujumla tunachojua sisi tunajaribu kuionya jamii, kuikumbusha wajibu wao, kuielimisha. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo wakati tunamaliza hii, wakati tunaendelea na hii story hapa mbele mwisho wa awamu hii, naomba utumie maneno makali, maneno muhimu sana ambayo dukuduku lenu nyinyi wanawake naomba ulitoe hapo, kwa sababu mara nyingi sisi wanaume ndio tunafanya mambo mabaya sana juu yenu. Ijapokuwa na nyinyi mnatufanyia, lakini sisi ni waonezi zaidi kwenu. Kwa hivyo jitahidi kukusanya, kwa sababu wewe ndio unawakilisha wanawake wenzako wote. Sasa jitahidi kukusanya maneno yote wakati picha tunamalizia hii.
Sawa. Wakati tunamalizia awamu hii. Umenielewa? Kusanya ndo si majina yanapanda na mchome naomba unani
Nimekuelewa. Na ukizingatia story yenyewe inaendana endana na maisha ya watu fulani.
basi inaendana, unaona basi zungumzia.
Sawa.
Wewe njaa.
Zungumzia sawa. Yaani mchome sawa.
Sawa, nimekuelewa.